Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala khatamil anbiya'i nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusaka rehema na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yetu katika chaneli yetu pendwa, tuko katika somo la Yasini sehemu ya 5. Tupo kwenye Yasini sehemu ya 5. Leo tasoma ni namna gani ya kujikidhi kama unafuatiliwa na uadui. Leo tunasoma namna gani Yasini kwa mtu ambaye anayefuatiliwa na uadui. Uadui unakuzonga pasina makosa, huna makosa aina yoyote unafanya, ila kama Mtume alivyoeleza. Mtume anasema kulu the ni'mati mahsud, kila mtu ambaye mwenye neema lazima atahusudiwa, lazima utahusudiwa, lazima. Wanadamu ndivyo walivyo. Sasa kujiweka sehemu salama ni nini? Kujiweka salama ni lazima umrejee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ufanye maombi. Ndio njia ambayo nakuletea leo ndugu yangu, popote utakapokuwepo, kama utakuwa nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania. Ndugu zetu wa Kongo, Burundi, Uganda, Kenya, nimeona mnafuatilia sana chaneli yetu hii na mnauliza maswali hapo, shekhe nifanyaje? Shekhe hapo kama niko hivi nifanyeje? Na takriban tuna karibuni ya namba za watu kutoka Kenya, tuna karibuni namba kama 60 nadhani sasa hivi, ilikuwa 58 jana. Kwa kweli niseme watu wa Kenya tunashukuru sana, tunaoneni tukia pamoja sana. Nasema barakallahu fikum alaikum. Na watu wa Kongo vile vile alhamdulillah tunao wengi pia, na wenyewe tunao wako huku Tanzania moja kusoma, na tunao katika zawia yetu hapo ya kusoma tunao, mashallah. Allah ape elimu na wenyewe watoke hapa waende wakafanye kazi ya dini mashallah. Maki hapa wanasoma somo yote hapa vile vile, na tunaendelea kufahamishana kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri ili tuweze kuondokana na matatizo. Kama wewe una wadui kazini, wewe una wadui katika maeneo unakoishi, basi nakuletea chuma hichi hapa, kitumie vizuri sana. Jitahidi kuifanya dua hii. Dua hii inafanya siku ya Jumamosi na siku ya Jumanne. Dua hii inafanywa Ijumamosi na Ijumanne. Muda mzuri ni Jumanne kwenye masaa kwa mchana utafanya saa 10 jua linapozama au asubuhi katika masiku hayo. Cha kuandaa wewe, utaandaa kibiti upere na haltiti, chumvi ya mawe, changanya. Huo ndio ubani wako huo. Kwa mtu ambaye yeye anasumbuliwa na uadui wa kibinadamu, soma jini binadamu. Utavaa nguo yako nyeupe, utachukua nguo yako kanzu, utaigeuza, Utaweka moto wako kutosha hapo. Kama unajua majina yao ni bora zaidi, hata kama huwajui si mbaya. Kama unawajua utaandika kwenye chungu chako kile, chungu kile utakuwa na chungu kile na mwiko na kaanga, huku unasema ukiwa una hakika. Kama huna hakika itakurudia mwenyewe. Usifanye, acha. Usiandike majina ya watu ambao si wahusika, tahadhari hiyo. Pia sehemu ya pili utakaa, na kama utakuwa sehemu ya pili, kama utakuwa majina yao huyajui, utakuwa huna chungu, utakuwa unaweka tu kwenye mkaa wa kawaida tu. Kila mubini ni Yasin, tunakwenda na Yasin 21 mpaka tumalize. Kisha baada ya hapo cha kufanya sasa, wewe ukishakuwa umeshakamilisha vitu vyako hapo na ni nguo kanzu yako umeshaigeuza, umekaa pale, kama una watu na wao watakuwa kama wewe wakusaidie na Yasini 41 kwa mwezi, fanya mara moja tu, na uwe msafi, uwe mzuri, sio uwe na makorokoro. Mambo yote mabaya ni yako wewe, unakaba, unadhulumu, unanyapaa watu, unadharau watu, unatesa watu, mzinifu, kila jambo baya wewe unalo. Hapana, hapana, dua hii haifanyi kazi hivyo. Inafanya kazi ili kwa mtu aliyedhulumiwa, almadhulum. Ndiyo nimetoa zawadi hii. Tasoma Yasini 41. Yasini ya mwisho watakaa, atasoma mtu mmoja Yasini, kisha baada ya hapo kila aya atakuwa anaweka mfumo wa kituo ili watu waitikie. Mfano Yasin, wanaitikia ya Allah wal Qur'anil Hakim, ya Allah tanzil al-azizir rahim, ya Allah, Mona ala sirati mustaqim, hivyo Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin ala sirati mustaqim. Yani inasomwa aya moja moja huku wanatikia ya Allah, manake ewe Mungu, manake tazama, itika wito wetu, itika maombi yetu, itika shida zetu, tukubalie shida zetu. Yasin ya Allah, mona wal Qur'anil Hakim ya Allah, taratibu, wala hakuna ile kasi taratibu. Mubini ya kwanza atasimama, ashasimama yeye mlengwa atatia nia huko akiwa ameelekea kibla, atalia na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako fulani na fulani na fulani wanifanyia mambo yasiyokuwa sawa, ya Rabbi, kwa hili nao Mwenyezi Mungu toe hukumu yako. Nia yako ndio dua yako. Ukisema wadhurike ni wewe, ukisema kwamba Mwenyezi Mungu akunasue nao, libainike lile jambo kwamba wewe sio mfanyaji lile jambo, yaani makosa yafanya wewe, ni wewe nia yako. Baada ya kutia nia, kabla ya kutia nia yako utakuwa unasoma kipande hichi farudhuhum Allahumma khasirina mara 111 ubini ya kwanza. Farudhuhum Allahumma khasirina, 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 farudhuhum Allahumma khasirina mara 111. Msomaji ataendelea wadrib lahum mathalan ashab qaryati idh jaa al-mursalun ya Allah, mpaka mubini ya pili. Kisha baada ya hapo atasoma tena, atasoma tena mara 222 farudhuhum Allahumma khasirina, farudhuhum Allahumma khasirina, farudhuhum Allahumma khasirina, farudhuhum Allahumma khasirina. Tasubiri sijui kwa wapi hapa. Farudhuhum Allahumma khasirina, anavuta tasbihi yako tu. Farudhuhum Allahumma khasirina, farudhuhum Allahumma khasirina, Faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirin, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirin, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirin, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirin. Mubini ya ngapi? Mubini ya pili, 222. Ataendelea tena mpaka atasoma msomaji anatikia ya Allah. Mubini ya tatu atafanya tena pale faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allahumma khasirina, faradhum Allah. Jitahidi kufanya hivyo kila baada ya faradhum Allahumma khasirina, unatia nia yako kwa ubani wetu ule ule ndio taja, tia pale kama unafahamu majina yao na ni kweli kabisa dhahiri shahiri, basi kufanya wewe utaandika majina yao kwenye kichungu, utakuwa na kaanga faradhum Allahumma khasirina. Ikienea 200 na ngapi, 22, uenda kukaanga, unatia unasema ya Rabbi hawa watu hawa, na kuomba ya Rabbi hawa Mungu abainishe, wamenizingishia kesi soko ya kwangu, wamenifanyia njama niache kazi nikose riziki ya kula, mimi mja wako dhalili dhaifu, ya Rabbi naomba watu na wenyewe kazini wenyewe wasikae. Utafanya kila tarehe moja, kila tarehe moja ya mwezi mwandamo unapokuwa umeingia, fanya hivyo. Wallahi wa billahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alivyokuwa mtukufu, Mtume anasema katika watu ambao dua zao hazina hijabu, hazina kizuizi, mwenye kudhulumiwa, anayefanya hasadi, husuda, fitina kutoka zini wewe, hiyo ni dhulma. Majibu ya wazi. Muomba aliyedhulumiwa halali, wanasema hivyo, ila aliyedhulumu analala, na maombi ya mwenye kudhulumu haya Mwenyezi Mungu hayawekei pazia uzito, ni moja kwa moja. Mubini ya tatu tasoma faradhum Allahumma khasirina 333, ya nne mubini 444, ya tano 555, ya sita 966, ya mubini ya mwisho ya saba utasoma mara 777. Kisha baada ya hapo watamaliza. Kisha baada ya hapo utachinja. Utachinja kama ni mbuzi wa rangi ya udongo, utagawa sadaka. Na kama itakuwa uwezo hauna, basi achinja kuku ambaye sisi tunasema msata, kuku ambaye ana miba hii, kama kwa wale ambao wafugaji wanajua, nikiongea hivyo wananielewa. Kuku msata ambaye ana miba miwili, maana yake aishakuwa na miaka miwili kasoro au ana miaka miwili kamili, ana miba huku nyuma huko, imekomaa huyo, yule mchinje. Kama una nafasi yako nzuri, tafuta mayatima watoto ambao umri wao ni kuanzia miaka 9 au 7. Idadi ya witri ni 3 sana, anza 5, 7, 9, na wao watatu, wao watatu wapikie wali, mboga yao ni huyo kuku, wale mwachie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwambie ya Rabbi, kwa hili nilifanya, Mungu nisaidie. Hiyo tunasema ni Yasin farudhuhuma, Yasin farudhuhuma. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu, Yasini kwa sehemu ya nne inaishia hapo. Ni sehemu ya 5 Ni Yasini ya sehemu ya 5. Hii ni Yasini sehemu ya 5 katika zile Yasini ambazo nimeahidi nitakuja kutoa hapa, Yasini 21. Hii ni Yasini ya sehemu ya 5. Inshallah itumie hiyo njia. Umefuata na uadui wa aina yoyote, tumia hiyo, iwe ni kazini, tumia hiyo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.